Baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti za Isiolo, Samburu na Laikipia wanatoa wito kwa waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki kuwaongezea muda wa kushawishi jamii zao kurejesha mifugo walioibwa. Hii ni baada ya kukamilika kwa muda wa wiki moja uliotolewa na Waziri Kindiki kabla ya kuanza operesheni ya usalama eneo hilo.
Kana nao mikono.
Kufuatia kukamilika kwa muda wa wiki moja uliotolewa na waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki kwa viongozi wa kisiasa mashinani kuhimiza jamii kurejesha kwa hiari mifugo iliyoibiwa pamoja na kuwafichua majambazi kabla ya kuanza kwa operesheni ya usalama katika eneo hilo, kundi la wawakilishi wadi katika maeneo hayo linatoa wito kwa waziri Kindiki kuwapa muda zaidi.
Shughuli hii ni mzuri sana kwa sababu tumeathirika sana kwa mambo ya wizi ya mifugo. Tumepoteza mifugo nyingi na pia na vijana wengi wamepoteza maisha yao, na tungependa kama viongozi ama wazee watoto wetu waendelee kupoteza maisha na pia watu kuendelea kuathirika na mambo ya wizi ya mifugo.
Pengine tu ile kitu mimi ningeomba waziri ni kwamba tunajua kwamba kwa sababu ile siku 7 ambayo tuliomba na ile area ambayo tuna cover ama ile walls tumeweza kucover, tunaona kana kwamba hiyo muda haitoshi kwetu. Kwa hivyo tungeomba waziri hata hii wiki ambayo inakuja, tungeomba waziri aweze kutuongezea ndio tuweze kufikia kila mtu, kwa sababu tumeweza kuharakisha.
Wakizungumza katika eneo la Sere Olipi katika kaunti ya Samburu baada ya kupatikana kwa mbuzi 19, ng'ombe wawili na ngamia mmoja kupitia juhudi za wazee, wawakilishi wadi hao wakiongozwa na Kevin Lamantan walilalamika kuhusu muda mfupi waliopewa, wakisema walifanikiwa kuandaa washa 5 pekee ili kupasha ujumbe huo.
Na watu wengi karibu 50% wamerudisha mali yao nyumbani, wengine bado wako mbali, na ndio maana hii muda tulipewa na waziri Profesa Kindiki tumemanage kupata haya mali ambaye sio mingi sana, lakini tunatarajia kwamba by next week tutapata idadi mzuri ambayo watu wanarudisha bila kusukuma, bila kutumia nguvu.
Wakati wa mkutano wa awali na wazee wa Larisoro, ng'ombe 16 waliokuwa wameibiwa walipatikana pamoja na mbuzi 88 katika eneo la Daada, huku majina 50 ya majambazi yakiwasilishwa kwa serikali. Viongozi hao wakiwa na uhakika wa kupata suluhisho endapo muda huo utaongezwa.
Napenda kuomba CS Kindiki aweze kusitisha mambo ya operation, maana tutashirikiana pamoja na serikali na viongozi na kuhakikisha ya kwamba mifugo yote iliyoibwa tutaweza kutoa kwa njia ya mazungumzo ili tuweze kurejeshea wenyewe.
Hata hivyo, baadhi ya wanajamii wanahimiza waziri Kindiki kuagiza operesheni ya usalama mara moja, wakisema juhudi za wawakilishi wadi hazijaleta matokeo ya kuridhisha.